Point. Let's get back to some politics. Deputy President William Ruto has lashed out at ODM party leader Raila Odinga for publicly blasting President Uhuru Kenyatta's administration instead of engaging him directly. Ruto says it is wrong for Odinga to criticize the head of state through roadside political gatherings. Elsewhere in Nandi County, a section of lawmakers asked institutions charged with investigations not to be used to settle political scores. Our senior reporter Patrick Amimo has more on that.
After attending a church service at Consolata Shrine, Westlands, Deputy President William Ruto and a team of politicians allied to him headed to Dagoretti South constituency, where they addressed rallies. Ruto asked ODM leader Raila Odinga to stop criticizing President Uhuru Kenyatta through roadside political gatherings.
Huyu William Ruto ni makanga kwa gari. Kama gari unaona imeingia kwa mtaro, unauliza yeye nini? Si driver yako? Wewe face yeye head on. Hapana ogopa. Wewe unataka kupiga Uhuru, unajificha, unajificha, unajipiga kwa Ruto. Face Uhuru Kenyatta head on and accuse him of failure. And then mtaona vile mtaambiana na yeye.
Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako, mbona unakuja kumwanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo.
Ruto defended Jubilee government development record against ODM's onslaught.
Performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. You have nothing to show except ile mambo tu ya kupiganisha watu na kuzunguka na fitina na mambo ambayo ni ya bure.
Vijana na mahasla milioni 42 watamkumbuka Raila Odinga kama mtu ambaye alisambaratisha mipango ya serikali ya Jubilee ya kuimplement Big Four ambaye ingeleta ukombozi wa kiuchumi katika taifa letu la Kenya.
They defended the so-called hustler and wheelbarrownomics.
Na vijana kwa jumla katika hili taifa hawataki kupewa tax breaks, wanataka wapewe haso yao.
Iko mabazu wa udu ambao wamezoea kupangapanga watu, wanasema kabila hii kaa hapa, kabila ile kaa hapa. Tunataka kuwatangazia kwamba hiyo biashara ya siasa ya ukabila lazima watafunga.
And speaking in Nandi County, a section of lawmakers asked investigating agencies not to be used politically. This follows reports that the Ethics and Anti-Corruption Commission has launched investigations into multi-million shillings dealings of 25 law firms with the Nairobi City County, including one associated with Senate Majority Whip Irungu Kang'ata and another owned by Makueni MP Dan Maanzo. Kang'ata reads mischief in the new probe coming after his controversial letter to the president on the BBI process.
Ways of intimidating opinions that are genuine within ourselves, and we claim as a country to have democracy, is indeed absurdity.
And in Eldoret Town, Elgeyo Marakwet Governor Alex Tolgos held a meeting with leaders supporting the BBI. They asked Rift Valley residents to back the push for reforms.
BBI ikikuja, tutapata nafasi ya wamama ya kuweza kupata viti mbili ya Senate katika kila kaunti.
We were told that BBI was about stopping other leaders from getting positions in 2022. But it is now clear, it is even coming out more openly to our people that BBI and 2022 are totally different.
Patrick Amimo, KTN News.
Right, before we take another break here on